Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwa mara nyingine tena nimekuja kumtembelea mamake Muzammil na dadake Muzammil anaitwa Ralia, mama mwenye watoto wawili mayatima. Alhamdulillah, video yangu ya mwanzo tulitangulia kumsaidia yeye na siku zimesonga kadhaa, na alhamdulillah ameweza kujipangilia vizuri mpaka wa leo ndo tunamletea tena chakula hichi, baada ya kuwa ametangulia kunipigia simu na kuniambia ya kuwa siku tatu wamekosa chakula cha kuweza kutia mdomoni, na nikaongea na dadangu mmoja ambao kwamba yuko Amerika anaitwa Muna, Allah mbariki kwa ukarimu wake na huruma yake, akaweza kunitumia baadhi ya mapeni niweze kumnunulia mamake Muzammil chakula, na alhamdulillah chakula ndo hichi nimemletea. Kwanza tumsikilize yeye shukrani atakayoitoa, kisha baadaye nitakamilisha yale nilokusudia kuambia. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Make Mzamer, kaji Kisumu Ndogo. Mama yangu nimemjua kwa saa hii mwaka 6. Alhamdulillah, Mungu amzidishie na muongezee maisha marefu na muondolee ugonjwa na shida zote. Wenye wametukumbuka Mungu awazidishie. Nimempigia simu nikaambia hali yangu ni mbaya sana. Mbeleni pia alinisaidia sana. Bali nimeshtuka, sikujua kwa tangu niko sijawahi kusaidiwa. Tangu mzee wangu alipoaga maisha yangu, hata jamaa zangu. Nilipomwambia kama kijana wangu akanisaidia. Tena nikampigia simu, hali ikazidi kuwa ngumu. Nikaona sina namna, ni yeye tu tena nitamsumbua. Sina riziki, watoto wangu wako hapo, ni strungi. Tukitoka kwa strungi ni kusunguka, tupate hii tukule, tukikosa tunalala. Hata baada ya moja amefukuzwa, yuko hapa, yuko kwa nyumba, school fees. Nyumba nikipata nilipe, nikikosa haya. Hata mwenye nyumba amenizoea. Maka nimeambiwa ni kukosa tu, kati utapata haya. Alhamdulillah, leo nishamwambia ameshaniletea. Mungu amzidishie. Mwezi wa Rajab hii, Mungu amzidishie zaidi zaidi zaidi. Mimi nimemwombea Mungu na wenye kutupatia pia Mungu azidishie. Insha Allah Taala ametukumbuka akiwa mbali, Mungu amkumbuke na haja yake Mungu amtimizie. Insha Allah Taala.
Amin ya rabbal alamin. Kwa kweli mamake Muzammil alikuwa anafanya biashara ya chakula kuuza shule fulani hapa, lakini mnafahamu ya kuwa mara nyingine ukionekana biashara yako inanoga vizuri, fitina zikosekani hapa na pale, na sasa ana muda amesimamishwa na biashara yake asiendelee, na shuleni hawezi kuuza tena. Kwa hiyo hiyo ndio imempelekea mpaka hali yake imezidi kuwa ngumu, amezidi kuwa na uzito, na binti yake mmoja amefukuzwa shule kwa sababu ya fees ambao kwamba yasoma sekondari na fees ambao kwamba yalipa ni 18,000 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo sasa binti yake yuko nyumbani hajaweza kulipa hiyo pesa. Namshukuru sana dada yetu Muna ambao kwamba ameweza kutumana shilingi 5,000 tukaweza kumnunulia hivi vyakula ambao kwamba viko hapa: mafuta, sukari, spageti, samli na unga na mchele na mengineo ambao kwamba tumejaliwa kumnunulia. Yoyote ambao kwamba atakuwa tayari kumfadhili mama mjane huyu ambao kwamba yuko na watoto mayatima wawili, hizo pesa apate ili amlipie mtoto wake apate kuendelea kusoma, bila shaka ujira wake utakuwa kwa Allah tabaraka wa taala ni mkubwa zaidi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema, ana wakafilul yatim kahatain, mimi na yoyote ambao kwamba anamkafili na kumdhamini na kumsimamia yatima nitakuwa na yeye hivi peponi. Huyu mama kwanza ni mjane, pili yuko na watoto mayatima, tatu hana kazi. Alipokuwa na kazi saa hii amesimamishwa kwa sababu ya fitina tu. Lakini bila shaka tuna uhakika nyinyi ambao kwamba mnatizama hii video mko na huruma na ukarimu na mtaweza kumsaidia mamake Muzammil apate kumlipia mtoto wake madrasa aendelee, na biidhnillah natumai chakula nilichomletea hichi kitaweza kumsongeza japo kwa muda wa mwezi mmoja tu. Nitaomba kuambia nyinyi watazamaji, wamama wajane kama hawa ambao kwamba hali zao ni ngumu na ni madhaifu na hawajiwezi ni wengi sana. Iwapo tutamshika mtu mmoja wasaidie wote, atachoka kila wakati kuwasaidia. Ni mimi na wewe tuwe na hamu kuwasaidia wamama kama hawa. Ikiwa hatuwezi kutoa shilingi 5,000 kufanyiwa ration wao, kula, Kula kwa muda wa mwezi mzima, basi tusikose kushirikiana mimi na wewe, japo shilingi 200 kwa kila wiki utume kama mchango wako, ili tupate kuwasaidia hawa wamama. Nilipokuwa napiga mahesabu zangu kuweza kuwasaidia mama wajane wenye mafamilia zao, nimepata kwamba kwa kila family itatumika gharama shilingi 5,000 kuweza kuwasaidia. Yaani tukitaka kusaidia familia tano kwa kila muda wa miezi, kwa kila muda wa wiki moja ama wiki mbili, tutahitajika tutumie 25,000. Hiyo ni pesa kidogo sana. Iwapo tutashirikiana mimi na wewe, yule yoyote ambaye kwamba yuko na 1,000 na 500 na 200, tukipata watu 150 watakaotoa 200 200 tu, hiyo itakuwa ni shilingi 25,000, na tutaweza kusaidia kila wiki wajane kadhaa ama familia kadhaa, wale watu wasiojiweza wapate chakula cha kutia mdomoni. Wallahi, kila tukitembea vijijini tunaona hali za watu ni ngumu sana na ni dhiki sana, na sisi tuko mijini tunakula hadi tunamwaga, tunajisahau ya kuwa kuna wenzetu ambao kwamba wanahitajia usaidizi wetu. Tusiseme hili ni jukumu la matajiri tu, hata sisi ambao kwamba leo tuko na chakula chetu cha leo, basi tuwafikirie wale ambao kwamba hawana, tuwasaidie kwa chochote tunachoweza. Eka katika mahesabu yako shilingi 200 yako kwa kila wiki unachangia kwa namba ambayo kwamba utaziona kwa hiyo screen, ili wamama kama hawa waliokuwa wajane na mayatima tupate kuwasaidia kwa bidii na kwa hamu zaidi. Hiyo itatupelekea sisi kuishi na furaha duniani na kufanyiwa sahali mambo yetu na kutiliwa baraka katika mali zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.